Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen, tukiwa tunajadili hamasisho kuhusu dhulma za kijinsia, na nilikuwa nimekuuliza mtazamaji, je, ushawahi kupitia dhulma katika maisha yako na uliweza kujiokoa kivipi kama umeweza kufanya hivyo? Na kabla ya kwenda mapumzikoni, nilikuwa nimeuliza hili swali ambalo wengi wanaliuliza hapa. Na kuna wengi wanasema wanapitia dhulma lakini wanasalia kwenye ndoa zao, wanasalia pale nyumbani, labda ni mtoto hana mahali pa kwenda. Ni nini haswa ambacho, ni sababu gani ambazo zinafanya watu wengi wanaopitia dhulma wanasalia katika yale mazingira ambapo wanateseka? Zaina.
Mashirima, kila binadamu akona niite intersectional identities. Kama tuanze na wanaume, wewe ni baba kazini, pengine wewe ni meneja ama ni ofisa. Nyumbani wewe ndo mtoto kifungua mimba, so kuna watu wanakutegemea. Wewe nishaipata kuna hakimu anapitia GBV lakini hangeweza kusema. Wakati mmoja alipatikana na matone ya damu hapa, alipoulizwa akasema ana nosebleed, lakini ilikuwa ni mke wake amempiga ngumi. Sasa katika hizi intersectional challenges, zile identities zote nimesema, unaangalia, unaanza kuweka kwa mizani. Nikiondoka kwanza nimesema ile unyanyapaa kuwa wewe ni mwanaume dhaifu. Kazini niko na ile reputation ya kukeep, mimi ni public figure. Kwa wanaume wenzangu hawajawahi sikia nikiwaambia napigwa vita nyumbani. So kuna wale ambao wanajua ku abuse watu emotionally na kuwaonesha kwamba ukiondoka hapa we umeisha, maisha yako yameisha. Kwa upande wa wanawake hivyo hivyo, unaangalia wale watoto, unajiangalia wewe mwenyewe kule ulikotoka, pengine wewe pia ni kifungua mimba unategemewa, ama uko na madada zako wadogo, na saa zingine pengine hauna kazi, ni ule mume mwenye kukudhulumu ndo anakupatia chakula, analipia watoto karo ya shule, yeye ndo ameshikilia yani ile familia. Na hii ni kwa kesi hata za sexual violence za watoto pia. Unapata mwanaume baba ndio amedhulumu mtoto wake, lakini mama anashindwa kwenda kuripoti na anashindwa yeye mwenyewe kuondoka katika hiyo ndoa. So niseme kuna changamoto nyingi pale ambazo hizi identities zote zinakuja zina complicate ile situation. Na ningependa kuambia wananchi kwamba ukipata mwanamke ama ukipata mtu katika ndoa unajua anapitia matatizo lakini anashindwa kuondoka, usimtusi ama usimuoneshe kwamba yeye ni dhaifu. Jaribu kumuelewa, jaribu kumpatia ile safe space vile anaweza kujieleza, umtafutie kama ni ushauri nasaha, kama kuna zile namba, I think kuna 1195 ambayo watu wanapiga simu, umsaidie kujinasua, kwa sababu watu kama wale mwisho ubaki wakajaribu kujitoa maisha. Kwa hivyo tuache unyanyapaa. Ni unyanyapaa unaofanya watu wanabaki. Kwa sababu nikirudi nyumbani watu walinichangia harusi. Kulikuwa na mpaka komiti. Walinipatia mazawadi, nikapewa gari, nikapewa friji, nikapewa shamba. Bamkwe alinipatia hili, huyu alinifanyia hivi. Inakuwa sasa ile ndoa yako badala ikuwe ndoa yako ni ndoa ya komiti, ni ndoa ya jamii, which sawa but ile ndoa tunafaa kuiprotect isiwe na vita.
Kila
Lakini ikiwa sisi ndio bado tuna ule unyanyapaa, inafanya watu wanashindwa kujinasua, watu wanashindwa kuripoti kesi za dhulma. Inakuwa sasa pale mwisho unapata mtu aliuliwa, mwisho ni mazishi, watoto wanaachwa mayatima.
wanacho Joshua, nataka kuongezea.
Nilikuwa nataka kuongezea nikisema kuna zile program zetu zile ziko kule kwa community kama vile Dreams, kuna ile ya Sasa Together ile tunafanya kule kwa community. Kuna hiyo dependency, hiyo ni ingine inachangia sana. Unapata wanawake wengi katika nchi yetu ya Kenya wanadepend au wanaume, kwa hivyo wanadepend waletewe chakula, wengine wamekataza kazi, kwa hivyo mwanamume ndio anaenda anatafuta chakula, so anakuweka pale, anakusukuma kwa hiyo kona kabisa. Ndio hata ukidhulumiwa namna gani unajiuliza, vile dada yetu amesema, unajiuliza utajiondoa hapo uende wapi? Hakuna mahali pa kwenda. Kwa hivyo dependency, na ile kitu ya muhimu ni wanawake wetu katika nchi yetu ya Kenya tutafute mbinu, vile kuna mambo mengi yamejitokeza ya kusaidia wamama, ili hata wao waweze Kujiempower economically. Tuwe na programs za kuempower women ndio tuhakikishe kwamba yule mama at least ako na usemi pale nyumbani. Kwa hivyo, kwa sababu ukipata pale nyumbani pia umenunua sahani na bwana pia amenunua sahani, umechangia ile shamba iko pale na umechangia kununua gari, umechangia kununua baiskeli. Saa ile ya kuondoka utamuuliza sasa, wewe unataka niondoke na pia mimi nimechangia, hii ni mali yetu sisi wote. Lakini ule mwanamke hana chochote, huyo anasukumwa kabisa mpaka inakuwa ni ngumu sana kujiondoa. Na vile pia ametaja watoto wanahusika, wengi wanasema nitaacha watoto wangu, tuanze kupigania watoto. Wengine wanasema mimi kama nitaondoka nitaua watoto. So inakuwa ni jambo ambao unapata hiyo dependency ndio kubwa zaidi.
Maggie, unaweza kusema kwa upande wako, manake dhulma ilianzia ile ya kihisia. Ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya wewe uendelee kukaa hadi wakati ambapo imefika umejeruhiwa kiasi cha kwamba unaona hapa ni maisha yako yako hatarini? Ni kipi ambacho kilikuwa kinakufanya uendelee kuvumilia?
Okay. Kitu ya kwanza ni kwamba nilikuwa na haja sana na ndoa yangu. And that's why singekubali kutoka pale kulingana na that time. Sahii ukiniuliza niko na mambo tofauti, but niko na jibu tofauti, lakini hiyo wakati singetoka. Nikikurudisha nyuma kidogo, niliolewa na 16 years. Sikuolewa kwa sababu mambo yalikuwa sawa. I'm the first born. Na kwetu kulikuwa na ile msemo mbaya ya kwamba watoto wasichana sio lazima waendelee na masomo. Na wasichana waliokuwa mbele yangu that time wote walikuwa wanapata watoto wakimalizia class 8. So nilipokuwa nafanya class 8, macho yote ilikuwa kwangu. Hata huyu ako tu kwa hii njia. So sio lazima aendelee na nini? Na masomo. So nilifanya class 8 na nikapata that time 480. Nikaitwa national school. So mind yangu ilikuwa naenda shuleni. So wakati nilipokaa chini na wazazi walisema ya kwamba hakuna pesa na nikafichwa juu nimepita siwezi rudia. So nilifichwa. Kuna my cousin alikuwa anaishi Kawangware. Nilikuja nikafichwa mahali pale ati watafute school fees. So nilipokuwa pale mafichoni, mwaka ya kwanza ikaenda, ya pili ikapita. Tunaelekea mwaka ya tatu. Tumepatana na jamaa pale. Sitaki kurudi nyumbani. Sikuwa na choice ingine, ni kuolewa tu. Nimeolewa nikiwa first born. Nimezaliwa nikiwa first born. Kuna second born, kuna third born. Na nilipokuwa nafanya ile kazi ya nyumba, mimi ndio nilikuwa tegemeo. Hata wale wako nyuma yangu wanategemea mimi ile pesa kidogo napata. So nilipoingia kwa ndoa, singekubali nitoke kwa ndoa. And to make the matter worse, wakati mtoto wangu wa tatu alikufa, watu waliungana kwetu na kwa akina bwana. Wakasema ya kwamba maybe haya mambo yote yanatendeka ni juu hatujawahi enda kwa akina msichana. Watu wakaitana. Nilipelekwa hadi na daktari mahali nilikuwa natimbiwa. Wote magari zikaitana, kujeni muone, kujeni muone. Hiyo time nilitolewa mahali mzuri sana. Yaani kila mtu alikuwa anasema msichana mkae, yani kwetu nilikuwa na wewe ukikua ukue kama Maggie. Huyu msichana hajaibisha familia. Unaona sasa hiyo msemo. Nikienda kwetu ilikuwa tu ile kila mtu anataka tu kuitanishwa na wewe. We are proud of you, kila mtu, yani unaona ile sifa. So hakuna vile ningekubali kurudi pale niwaibishe tena. So despite ya mambo kukua ngumu, despite watoto kuwa wanakufa, despite kupitia hizo operation zote, nilikuwa nashikilia boma yangu kwa nguvu sana. Yeah.
Dan, kwa upande wako kulikuwa na dhulma zozote ambazo zilikuwa zimeanza awali ambazo uliona lakini zikakufanya wewe uendelee kuvumilia?
Okay, ile kitu naweza sema kwenye ndoa lazima kuna ile conflict. Sababu hawa ni watu wawili, mumelelewa mahali tofauti, familia tofauti. So lazima kila ndoa kuna kuanga na conflict, but kitu ya muhimu ni kujua kusolve hiyo conflict. So kwangu mi nilikuwa normal conflict tu, ile mnakosana, kesho mko sawa.
Lakini wakati ningesema ati naweza toa kutoka kwenye hiyo ndoa, pia najaribu kuangalia mi ni askari, watu watasema nini. Unaona, ile tu naangalia sana venye watu watasema bila kuangalia maisha yangu, unaona. Lakini si kujua itafikia hiyo kiwango ilifikia. Yeah. But ile kitu naweza sema watu wanasahau kujipea priority, unapea like watu wengine priority, ile watu watasema, ile jamii itasema. Hiyo ndio kitu nimeona inatupotosha sana, ndio unapata tunashikilia kwenye ndoa. Yeah.
Dr. Gitau.
Kusalia katika ndoa ambayo iko na dhulma ama uhusiano ambao uko na dhulma. Yote wamechangia yanakuwa ni kweli, lakini sasa kisaikolojia utapata wengi, tuseme kama Maggie kuolewa na miaka 16, huyu ni mtoto.
Yule mtoto.
Hata katika kisheria kama ingefuatiliwa huyu angekuwa amewekwa korokoroni.
Ukweli.
Unaweza pata sasa Maggie sasa pale amemiss kwenda shule, kwa hivyo tayari amewekwa pengo, emptiness fulani. Wengi ni hizo ndoa ama hayo mazingira tumesema yanavurugu kila wakati kama mtoto. Kwa hivyo ndani yako unazoea kukua hauna usalama, haujui ni nini ujishikilie, hauna usalama ndani yako, insecurity. Wengine labda ulikuwa unaachiliwa na wazazi, wamekuachilia katika kila jambo, na ukiona wengi utasikia hata ile familia Maggie alikuwa ametoka, unaona kulikuwa na udhaifu fulani, unaona maanake Maggie hatuwezi mpeleka shule, badala ya tuende kwa member of parliament pale tutafute MC ama nani, tuende tukamfiche Kawangware.
MCA.
Ile tu unyanyapaa ati alipita. Nakumbuka mimi pale kitongoji duni cha Kiandutu, mama akiambiwa sasa huyu ni wale tu wasichana kama wale wako, wale warembo wanazaa mapema. Mimi nawaambia mimi sizai mapema, kujijua mapema. Na ni kwa sababu nilikuwa na walimu wenye walikuwa wananiambia hata kama hamna pesa utasoma. Sasa yeye Maggie aliambiwa aje, wewe kwanza enda pale. Uongo, unaona? Uongo katika boma zetu. Insecure attachment ni ingine. Wewe ona mtu anakuchapa, amekukatakata, amekuletea magonjwa. Unaenda LVCT ati wewe ndiye status yake. Na unasalia pale pale. Ni nini kibaya? Ulizoea, kwa kimombo twasema learned helplessness. Ulizoea. Maanake huoni wewe kama waeza ishi ukiwa hamna Joshua, ama hamna Maggie, huwezi ishi wewe. Na ndio unaona wengi wanauana. Ukishaambia mtu ninaona uhusiano wetu umekuwa sasa hapa ni kifo kupona, mimi naona tu tuachane, uache nani? Ukiona mtu anakufuata anakudhulumu, ujue tayari yeye mwenyewe kutoka kitambo alikuwa na udhaifu na alikuwa na ulegevu wa nidhamu. Mambo mengine ni kukosa nidhamu kweli, na haogopi sheria. Na ninaomba sana sana pale Gender Desk, maanake katika kama LVCT venye unajua masuala ya watoto tuko na Children's Office, Kama ni masuala ya kijinsia tuko na Gender Desk pale kwa police station. Na ninashukuru wale ambao wameanza kuweka washauri nasaha katika zile gender desk na pale Children's Center ama pale Children's Office. Maanake unaweza pata hata hawa amesomea labda administration, huyu mwingine ni polisi alienda tu ile training kiganjo, lakini kama haelewi maswala ya afya ya akili, utapata wengi wanaambua sasa uko na miaka ngapi? 25, wewe you are a citizen of Kenya, na wewe aha, endeni mkashauriane pale msikizane. Wanaenda wanauana. Kwa hivyo ninaomba hata katika pahali pote tuko na viongozi wa kidini wajue pahali tumefika. Na nasemanga mtu ambaye pia amepewa kura na wananchi na haoni yale yako katika nchi ya Kenya, hasa hivi vita viko nyumbani, tena hii dhulma ambayo imezidi sana. Na ninaomba wanaume pia wajitokezee, maanake venye Dani amesema tuko na wale wanajitokezea na wanajificha. Hata wengi hawatakagi kuonekana wakipanda hizo stairs za kwetu ofisini. Anakuambia tunaweza patana pahali pale ama tuongee tukitembea. Sisi huwa saa zingine tunaajibika, maanake tunajua unyanyapaa uko katika hali ya juu sana. Lakini ninaomba unyanyapaa uishi. Maanake kama naumia maisha yangu, Na kama niko na watoto kama mama, si afadhali wawe wajuanga mama ako uhai, mama ako salama, ama ulemavu? Manake kilema yoyote utawekwa ama alama yoyote utawekwa, na watoto waliona huyu ni baba. Baba nasema kesho usiulize swali. Mtoto wako wa kiume amekuletea mke wake, amemfanya kiwete venye aliona wewe ukifanya. Unaona wengine wakirudia wakisema hivi na hivi. Kwa nini nasema insecure attachment, Mwashirima? Ni kwa sababu watoto wengi waligrow hivyo, walikuwa hivyo, wakiwa na hiyo insecure attachment. Ukishikilia ndani hivi, hakuna njia ingine ama mapenzi ingine unajua, ni haya haya tu. Pia venye tumelelewa katika hali ya kidini, mtu anauliza, he, sasa nikitoka kwa Joshua niende kwa Dan, na labda huyu ndiye mume wako huyu sasa, huyu naye huyu ni wa kukudhulumu, si kitu kingine. Unapata pia hawa unyanyapaa unakufuata. Unasikia mambo ya Magi anasema ndoa yake ya pili ilikufa kwa nini? Kwa sababu ya kwanza. Tunafuata mtu. Ni Afrika ndio tuko, hakuna kupewa maisha yako uishi, manake watu wanakufuata. Na Kiafrika wanasema kama uliolewa kwetu na haujarudisha nini mali, ujue wewe una ungali uko wapi hapa. Naomba wakati huu, manake haya mambo yote yanashikana, watu wanaweza ungana, manake ni kweli kama we ulienda na Prado Prado ya wenyewe, kweli si haki. Prado ili irudishwe, maisha yako idumu. Manake wengi sasa hapo tunasema mkiingilia kati na pia LVCT, unaona mama hana kazi na hana ajira, mwafanya nini nyinyi? Manake nimekuuliza swali hapa nikasema niulize hata mbele ya watu, kwa sababu NGOs tunapenda sana kusema mwaka uliopita tulifanya haya na haya, tunatoa takwimu, lakini ukiwauliza impact, kunitolea tu kesi moja, tutasema ni kweli ni nothing going on. NGO watu kusema nothing going on. Manake ukiangalia dhulma za kijinsia kwa nini zimezidi? Watu wanasema ni social media. Kweli social media inatuangazia na ni hamasisho fulani, lakini si hiyo inafanya watu watekeleze mambo ya dhulma. Lakini ukiangalia non-governmental organizations, mimi ninaomba, na nikisema ninaomba Mwashirima, mimi niko na foundation na nilisema hebu nijaribu nione naweza fanya local mobilization, ni nini niko nacho? Maanake kama NGOs za Afrika hawatakuwa strategic in their designing, sisi tutazidi kukua na hizi dhulma. Kama hizo kampeni za human rights hakuna strategy. Na strategy nasema kama viongozi wetu ambao wako katika bunge wakisema haya yote yakome, Mwashirima, yanaweza koma.
Jason, ndakupatia fursa uweze kujibu pamoja na Zaina, lakini naarifiwa kwamba kwanza tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na mdahalo.